Tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo, tunakushukuru kwa zawadi ya imani, tunakushukuru kwa zawadi ya wito. Tunapoendelea kutoa shukrani zetu kwa wito uliomwitia mtumishi wako Sister Felista Chusi, endelea kuomba baraka na neema zako ziwe pamoja nasi, ili tunapoendelea kutoa shukrani hizo sote tukajawe nguvu na baraka ya kuendelea kutumikia wewe. Na pia tunaendelea kuomba utubariki sisi, ubariki mapaji yaliyoandaliwa tutakapoyatumia, yakatuzidishie afya njema ya kuendelea kusifu na kutukuza jina lako. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo.
Wakati leo tupo kanisani, tulipewa vipeperushi. Ninaamini, I trust, kila mmoja alisoma. Kama ukupata nafasi basi rudia, angalia kipeperushi, utaona kuna maneno yanasema furaha ya moyo ni uhai wa mtu. Furaha ya moyo ni uhai wa mtu. Huo ujumbe una maana kubwa sana. Kwa nini furaha ya moyo ni uhai wa mtu? Kama mnavyotuona leo, tumefurahi hatujafurahi? Asanteni na wakaribisha katika sherehe ya jubilei ya Sister Felista Chusi.
Kilindi cha moyo wangu kimejaa maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu, usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketiye juu, anayenilinda. Midomo yangu itaimba maneno ya kushukuru. Asante na kushukuru Bwana wa mbingu. Anayewalisha ndege wa angani, ndiye anayeshusha neema, kwa viumbe vyote.
Anashusha
Kilindi cha moyo wangu kimejaa maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu, usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketiye juu, anayenilinda. Midomo yangu itaimba maneno ya kushukuru. Asante na kushukuru Bwana wa mbingu. Jua na mwezi nazo nyota za angani, ndiye aliyeziratibisha zawadi ya maisha.
akanipa
Kilindi cha moyo wangu kimejaa maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu.
Mungu ni mwema kila wakati, na hiyo ndiyo wow. Basi kwa unyenyekevu uliojaa furaha, furaha niliyo nayo ambayo ukipima kwenye kipimo kinachoitwa furaha kitapasuka, kwa sababu moyo umejaa furaha kubwa sana. Moyo usiokuwa na shukrani unakausha mema yote. Nimesimama mbele yenu nikiwa na maneno mawili.
Mshukuru Mungu kwa siku ya leo, tangu asubuhi katika maadhimisho ya misa takatifu na kwa sasa jioni hii Mungu ameweza kutujalia afya njema tukaweza kustahimili mpaka muda huu. Tumpe Mungu sifa na utukufu kwa makofi. Nawashukuruni ninyi nyote kwa upendo wenu uliowasukuma mkawa wakarimu kwangu kwa kufanikisha sherehe hii. Ninajua wazi kutoa ni moyo, sio utajiri. Kila mtu kwa namna yake ameweza kujichuja alivyoweza ili aweze kumfurahisha Sister Felista, ili aweze kufanikisha hafla hii. Nasema ndugu zangu, asanteni sana kwa moyo wenu wa upendo na ukarimu kwangu. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu apajaze pale mlipopunguza kwa ajili yangu. Nawashukuru kwa muda wenu. Najua saizi kwa muda huu mngeweza kuwa mmepumzika kwa maandalizi ya siku ya kesho kwenda kazini, lakini kwa upendo wenu mmesukuma kubaki na mimi ili tuweze kufurahi pamoja. Asanteni sana. Naupenda sana wimbo unaosema kwamba haikuwa rahisi, ni kwa neema ya Mungu. Hapa nilipo ni neema ya Mungu, sio nguvu zangu. Nilikotoka ni mbali, magumu, huenda sehemu nyingine niliweza kupata vikwazo fulani, nikataka kukata tamaa, lakini Mungu alinishika mkono akanisimamisha hadi leo. Namwambia Mungu asante kwa jubilei ya miaka 25.
Shukrani kwa kamati ratibishi na kwetu wote wageni waalikwa. Cha msingi tuzidi kuombeana. Neno la shukrani lina maana. Kama tunavyosema upendo ni tiba kisaikolojia. Ukimwambia mtu nakupenda alafu akalia, unajua ana shida. Kumbe kuunganika sote kwa pamoja, tunawapenda, asanteni.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.